Wamependekeza kwamba ni vyema tukawa na branch alafu soko kuu likawa Mwanza, lakini hapa lazima tuwe na branch kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale madini yetu yaliyoko mkoa wa Geita tuyachakatie hapa mkoa wa Geita na tuuze katika soko la Geita. Hii ni kwa ajili pia ya usalama, kwa sababu lazima tutakapokuwa huru itajulikana kwamba Mr. Hamisi au Mr. Jumanne ameuza kiasi gani. Kwa hiyo sasa kiusalama inakuwa sio rahisi, lakini bado pia dhahabu soko lake ni tofauti na biashara nyingine. Asubuhi inaweza ikawa bei hii, jioni ikachange. Sasa utakapokuwa soko liko Mwanza, mtu amenunulia kwa bei hiyo hapa Geita, baadaye anaweza akachelewa, au wakati mwingine vivuko vinaweza vikaleta shida. Kwa hiyo anaweza akajikuta anakwenda kuuza kwa bei ambayo haikuwepo kwenye soko kulingana na ilivyokuwa asubuhi.
Kwa jina naitwa Joseph Kateme Warwa, ni mwenyekiti wa mgodi wa Nyakafulu, mwenyekiti wa wachimbaji wadogo, pia mkazi wa Nyakafulu. Lengo kubwa kupitia kikao hiki, kwanza sisi kama wachimbaji wadogo tunaochimba dhahabu tunaomba tu soko, nadhani Mwanza liwepo, lakini pia Geita tufunguliwe branch, kwa sababu kuna wengine hatuna nguvu za kufika Mwanza, pia wengine tuna hofu ya kwenda Mwanza, lakini kwenye mkoa wetu pia itakapokuwepo branch tutauza dhahabu zetu hapa hapa na tutaweka hela kwenye mabenki ya hapa hapa. Lakini tatu, tunapokuwa tunauza Geita, ina maana tunaisapoti sasa, tunausapoti mkoa wetu kwamba hata kodi nitakazokatwa pale ninapouza tayari zinabaki hapa hapa Geita. Mwisho wa siku mkoa wetu kupitia sisi wachimbaji wadogo unaweza ukawa hata wa kwanza sasa kimapato katika nchi hii kuliko kupeleka Mwanza moja kwa moja. Eti Geita tunayozalisha hizi dhahabu tukawa tunazitoa hizo dhahabu kupeleka Geita, kupeleka Mwanza. Kwa hiyo tulikuwa tuna support sana swala la soko ifunguliwe branch hapa Geita, tuwe tunauzia Geita hapa hapa.
Kwa jina naitwa Steven Moses, ni katibu wa mgodi wa Nyakafulu na ni katibu wa kikundi cha Isanja Badugu, kikundi kinachoendesha uchimbaji mdogo mdogo katika eneo la mgodi wa Nyakafulu. Kuhusu swala la soko la dhahabu, kwa sasa kila mmoja anaona itakuwa ni vyema soko lililotaka kufunguliwa Mwanza liwepo, kwa sababu litakuwa na manufaa makubwa sana kwa wachimbaji wadogo, kwa sababu mwanzoni wachimbaji wadogo walikuwa hawajui dhahabu yao waiuze wapi. Kwanza madilazi walikuwa na bei zao ambazo sio bei elekezi. Kwa hiyo kwa kutumia soko letu la Mwanza, basi nafikiri bei ya dhahabu itakuwa ni bei elekezi ambayo itakuwa na maslahi makubwa kwa mchimbaji mdogo, na bado itamsaidia mchimbaji mdogo kupata kipato ambacho alikuwa anakipoteza kutokana na kutokuwepo na bei ambazo zina muhimili katika soko la dhahabu kwa nchi yetu.
Kwa jina naitwa Faraji Rajab Seif, mchimbaji Nyarugusu, Nyakagwe, mchenjuaji pia. Soko la dhahabu kwenda Mwanza, naomba nianze na soko la dhahabu kwenda Mwanza ni sawa, kwa sababu Mwanza ni kama kanda ya ziwa, inaunganisha mikoa ya Tabora, yani kanda ya ziwa nzima inayozunguka Mara. Soko likipatikana pale ni nzuri, lakini branch kuileta Geita pia ni vizuri. Lakini kwa nini dhahabu zinatoroshwa? Dhahabu zinatoroshwa kwa sababu utitiri wa kodi Tanzania katika dhahabu ni mkubwa sana. Kwa hiyo nini ambacho inatakiwa kifanyike ili dhahabu isitoroshwe na mapato yapatikane Tanzania? Tunaomba kuishauri serikali na hasa tunamuomba Mheshimiwa Rais aliangalie hili, kwa sababu utitiri wa kodi ndio unaosababisha dhahabu zitoroshwe kwenda nje. Lakini kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi ambacho ndio sababu, uwazi wa bei. Uwazi wa bei katika soko la dunia na kwetu hapa Tanzania kwa mabroka ni tofauti kubwa, ndio sababu ya dhahabu kuuzwa nje, kwa sababu serikali haijatoa bei elekezi ambayo inatakiwa itumike hapa nchini.
Kwamba mimi nimeona kwamba tunaweza tukaweka masoko mengine madogo madogo kwenye potential areas, lakini hatuna maana ya Geita tu, tunaangalia kwenye potential areas. Kwa mfano unaweza ukaweka soko dogo Musoma, au ukaweka na hapa Geita, ukaweka Mpanda, kwenye maeneo ambayo ni potential areas. Ni kama kituo ambacho kitasaidia sasa kwamba wale brokers wanaponunua yale madini yao wapate sehemu ambayo ni kama ni kituo cha kusafirisha kwa ajili ya kuenda kwenye soko kubwa ambalo ni la Mwanza. Lakini kimsingi, ndugu zangu waandishi wa habari na wachimbaji kwa ujumla, ni kwamba tunachoangalia hapa ni maslahi mapana ya nchi. Kwa hiyo hatuangalii kwamba kila mtu avutie kwake. Na niwaombe tu Watanzania wenzangu, Na wadau wengine wa madini kwamba hili swala tuliangalia kwenye maslahi mapana ya nchi na tusiliangalie katika level ya wilaya au na umimi kwamba sisi tutakosa hili. Kitu cha msingi tuhakikisha kwamba kwanza mapato ambayo Geita ilikuwa inapata, hususan service levy, inalipiwa huko huko, lakini mapato haya mazima ambayo yanaenda kuwanufaisha Watanzania wote basi yanapatikana.